Jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, kuna mtu amekasirika, lakini unaona ukitoka mbele watasema, na wale uliokaa nao unaona watasema kwamba umewageuka, lakini ni bora kuwageuka ukaja mbele za Bwana ukaupata msaada wa Bwana, ukapata baraka za Bwana. Nataka niombe, nataka niombe. Ninatoa tena muda mfupi, kama kuna mwingine anakuja. Asante, asante, asante wewe unayenyenyekea, asante wewe unayenyenyekea.
Seke. Saka.
Na Bwana anasema wale wanaonyenyekea, wanaojinyenyekesha ndio atakaowainua, lakini wale wenye kiburi, wale wenye kiburi, wale wenye kiburi,
Rikaenda Yesu msalaba. Yesu msalaba.
hebu muonyeshe Bwana kujutia jioni ya leo.
Yesu msalaba.
Kuna mambo ulikuwa unayafanya, ulikuwa hujui hatari yake, ulikuwa hujui madhara yake, uliyafanya kama mwanadamu.
Rebo seke. Namasai.
Yesu akasema katika kitabu kile cha waraka wa Petro, kama watoto wa kutii, msijifananishe na mambo na tamaa za kidunia.
Nana. Nana Rama.
Sisi ni watoto wa kutii, wapendwa.
Saka yana.
Sisi ni watoto wa kutii maagizo ya Bwana.
Romote yekete yana rama.
Rekabasheke rakarababa rekarababa yabo
Yana rama sekete yekenda rama saka yeke. Romo seketa yeketa rama yana ramo saka.
rakabashi raka.
Tusamehe Yesu. Tusamehe Baba.
Wastahili sifa za moyo wangu na kuabudu uliniumba nikuabudu na kuabudu yeah. Yesu. Yeah.
Bwana wastahili,
Wastahili. Hebu endelea kutafakari.
Tutubu kwa ajili yetu wenyewe, tutubu kwa ajili ya watoto wetu, tutubu kwa ajili ya watu wa nyumbani mwetu, wale walioacha kutii. Tusimame mbele za Bwana kwa ajili ya toba, maana amesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watanyenyekea, wataziacha njia zao mbaya na kutubu, nitasikia, nitaleta uponyaji. Hebu tuseme, Bwana Yesu, ninasimama mbele zako, ninatubu kwa ajili ya makosa, ninatubu kwa ajili ya dhambi, ninatubu, niliacha kutii yale maagizo ambayo Bwana ulimwagiza mtumishi wako kwa ajili yangu. Niliacha kutii, nilienda njia yangu, nikaiacha njia yako, na ndio maana maisha yangu yamejawa na laana, yamejawa na mabaya. Leo hii Baba, ninageuka, ninatubu kwa ajili ya dhambi yangu, ninatubu kwa ajili ya familia yangu, ninatubu kwa ajili ya mume wangu, kwa ajili ya mke wangu, kwa ajili ya watoto wangu. Ninatubu Bwana, ninamaanisha ninatubu, ninakusihi Bwana, samehe dhambi hii, tuondolee hukumu hii, tuondolee hukumu hii, tuondolee hukumu hii, maana tumekuwa kituko, tumekuwa kituko, tumekuwa kituko. Ninakusihi Bwana, tuondolee hatia hii. Yesu, ninatubu, ninatubu kwa moyo wa kweli.
Yesu.
Rika mashike.
Ndio Bwana.
Ninasimama mbele zako Jehova
Mm.
kama mtumishi wako jioni ya leo, e Bwana.
Mm.
Baba, ninatubu e Mungu wa neema kwa ajili ya hatia ya kila mmoja, e Mungu wa neema.
Mm.
Yesu, ninatubu mbele zako, ninaungama Bwana, ninaungama Yesu.
Ndio Bwana. Tusikie Yesu.
Wengine tumekukosea kwa kujua, wengine tumekukosea kwa kiburi cha kibinadamu.
Mm. Yesu tusamehe.
Baba, ninatubu leo.
Yesu wa msalaba.
Tumekuwa kituko duniani, tumekuwa watu wa kupanda na kushuka, tumekuwa watu wasio na makao.
Ndio Bwana. Yesu tusamehe. Yesu tuhurumie. Rikayanda
Ninatubu kwa ajili ya mwanamke, ninatubu kwa ajili ya mwanaume, ninatubu kwa ajili ya uzao wa mwanamke.
Ndio Bwana. Tusamehe. Samehe,
Yesu, ninakusihi samehe.
Rikayanda. Tusaidie Bwana. Tusaidie, tusaidie, tusaidie. Tusaidie Yesu, tusaidie. Tusaidie.
Nakusihi samehe Baba. Umesema unakivunja kiburi cha mfalme. Yesu, ninakusihi Mwokozi mwema, tuondolee hukumu, tuondolee hukumu ambayo imesimama kwenye maisha yetu. Ninakusihi ondoa hukumu ambayo imesimama kwenye uzao wa mwanamke Yesu. Nyenyekea, nanyenyekea kwako. Nakusihi ukalete uponyaji sasa. Ninakusihi ukailete maisha yetu baraka, e Bwana. Ninakusihi baraka zilizoondoka kwa ajili ya hasira yako, e Bwana. Baba zikarudi, Baba zikarudi, Baba zikarudi. Mungu wa neema, ukailete maisha yetu baraka, ukailete maisha ya watu wako baraka, Mungu wa neema, ukatupe mwanzo mpya, mwanzo wa kutii, Mungu wa neema, ili tukaone baraka kwenye maisha yetu, ili tukaone uponyaji kwenye maisha yetu, ili tukaone utele kwenye maisha yetu, ili tukaone uhai kwenye maisha yetu, ili tukaone ushindi kwenye maisha yetu Baba.
Asante kwa sababu umesikia.
Umesema tunapokuja kwako wewe unasamehe, hata kama dhambi imekuwa nyekundu utatusafisha. Mungu wa neema, ninakusihi kwa ajili ya kanisa Bwana, ulipe mwanzo mpya. Bwana, utupe mwanzo mpya. Bwana, utupe kutembea katika maagizo yako. Bwana, utupe kuwapa heshima wale uliowaweka mbele yetu. Ee Bwana, haijalishi ni wadogo, haijalishi ni wakubwa, lakini Bwana tupe neema ya kuwapa heshima. Ninakushukuru Mungu wa neema, ninakutukuza Bwana wa mabwana, na ninakusihi kuanzia sasa Bwana ukaliletee kanisa baraka. Bwana ukamletee mtu aliyetubu baraka. Bwana ukaletee maisha yake baraka, na yule ambaye bado hajatubu na ndani yake kuna hatia, Baba umpe kutafakari. Bwana umpe kutafakari, umpe kutafakari, umpe kutafakari. Oh, umpe kutafakari e Bwana, ukiondoe kiburi cha kibinadamu katika jina la Yesu. Libariki kanisa lako, bariki mtumishi wako askofu e Bwana, wabariki viongozi wote wa kanisa Mungu wa neema, wabariki wanawake na wanaume, wabariki vijana wa kike na wa kiume, wabariki na watoto Mungu wa neema.
Asante. Asante.
Ninakusihi kanisa hili likabarikiwe kwa baraka zote za rohoni na zile za mwilini, katika jina la Yesu Kristo Bwana wa mabwana nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Jamani, amina. Jamani, amen. Hebu mpigie tena Yesu makofi mengi sana. Naomba ukae pale ulipo. Naomba ukae. Nataka niseme hivi. Siombi kwa ajili ya wagonjwa, wala siombi kwa ajili ya mahitaji kabisa. Siombi kabisa. Na nimeambiwa nisiombe, na mimi siwezi nikavuka mpaka hapa, lakini nimeambiwa kwamba utii. Kuna mtu unatembea na kitu kibaya, lakini kuna kitu kimoja tu uliacha kutii. Hebu tii. Uponyaji wa Mungu uko kwenye maisha yako. Baraka za Bwana ziko kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna baraka zinakutafuta wewe, ndio unazikataa. Kuanzia leo anza kutii. Utaona uzima unaingia kwenye afya yako. Utaona baraka zinaingia kwenye maisha yako. Kwa hiyo niseme Mungu wa mbinguni awabariki sana. Na Mungu akawatokee na kuwatendea mema. Asante sana askofu, na asanteni sana watu wa Mungu. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Haleluya. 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 Namshukuru Mungu kwa sababu ya semina kwa naye kwa siku tatu. Nimegundua kwamba watu tuna uhitaji wa neno la Mungu. Haleluya. Basi Mungu atupe neema tuwe na semina za mara kwa mara, na wakati mwingine kabla ya mwaka tutakuja tuna semina sasa ya neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Tutakuja na semina nyingine ya neno la Mungu. Haleluya. Kwa masomo mengine haya ambayo tumeyapata juzi na jana, yakawe chakula chetu cha kudumu, ikawe mbegu itakayoota kwenye maisha yetu. Haleluya. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana mchungaji. Mungu akubariki. Najua tumepona wengi, kwa hiyo Mungu akubariki sana. Wakati huu kabla sijamkaribisha kiongozi wa ibada, nitangaze habari ya kesho. Ibada tutaanza saa 3:30 kama tulivyosema. Ni siku ya furaha, uvae upendeze, uje umshukuru Mungu na tumshangilie Mungu pamoja. Haleluya. Sitamani kuona kesho mtu mnyonge. Sitamani kuona mtu amekuja akiwa, natamani tuwe na furaha ya kumshukuru Mungu ambaye ametupa miaka 5 ya kusimama na madhabahu hii. Peke yangu mimi ninamshukuru Mungu sana Labda nitaongea kesho, lakini ninamshukuru Mungu sana kwa miaka 5 ya huduma ambayo Bwana amenipa. Basi tushirikiane pamoja kufurahi siku hiyo ya kesho. Karibu kiongozi wa ibada. Kabla sijamaliza, ninasikia wito sasa na ninasikia kusukumwa niwe nina maombi ya mtu mmoja mmoja siku ya Jumatano. Maombi ya mtu mmoja mmoja siku ya Jumatano kuanzia saa 4 mpaka saa 8 ili nipumzike lisali moja niingie kwenye ibada ya jioni. Kwa hiyo nimeitoa siku ya Jumatano kuwa siku ya maombi ya mtu binafsi. Niliwahi kufanya hivyo mwanzoni, lakini nilikatiza kwa sababu nilijikuta tena si maombi nafanya. Mtu anataka kazi anakuja siku ya Jumatano. Kwa hiyo nikuombe na uwaombie na wengine. Siku ya Jumatano ni siku ya maombi na ushauri wa kiroho. Maombi na ushauri wa kiroho nitafanya Jumatano. Si habari ya mchungaji naomba kazi. Zikirudi tena hivyo nasitisha. Haleluya. Una maombi binafsi, unataka ushauri, nitapatikana Jumatano. Kwa habari ya kazi, nina ofisi hapa King'ori, lakini nina ofisi kule primary na nina meneja wa shule anaweza kupokea. Siku ya Jumatano sipo kwa ajili ya taasisi, nipo kwa ajili ya kumtumikia Mungu tu. Na nitaanza tarehe 12 ambaye ni Jumatano ijayo. Nitapatikana hapa kuanzia saa 4 kamili, nitakuwepo mpaka saa 8 nikisikiliza hitaji la mtu mmoja mmoja. Kama ni wewe, kama ni ndugu yako, kama ni jirani, nitapatikana siku ya Jumatano. Mungu awabariki na uzidi kuniombea. Kwa kama nitakuwa sijasafiri, lazima niwepo. Ukiniona sijaja, nimesafiri. Mungu awabariki na mzidi kuniombea zaidi na zaidi. Karibu kiongozi wa ibada.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi andaa sadaka yako kabla kumkaribisha mzee wa kanisa Teresia.